Na hatimaye ajali ya Kariakoo, vifo vyafikia 29. Msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba amesema idadi ya vifo vilivyotokana na kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam imefikia 29 hadi kufikia leo Novemba 26 mwaka 2024, huku akisema lipo pia zoezi linaloendelea la kutambua miili mingine kwa kutumia teknolojia ya vinasa DNA na vitathibitisha watatoa taarifa hiyo. Akiongea mchana huu Kariakoo, Makoba amesema mpaka kufikia muda huu ambao tunazungumza, kwa bahati mbaya namba za marehemu ambao tumethibitisha ni 29. Kwa hiyo namba zimeongezeka kidogo. Tunaendelea kuwaombea Watanzania wenzetu wapumzike kwa amani. Makoba ameendelea kusema kuwa lipo zoezi linaloendelea la kutambua miili mingine kutumia teknolojia ya vinasaba DNA, na wenyewe watatoa taarifa tukishathibitisha kuwa ndugu pamoja na miili ya wenzetu. Kwa upande wa majeruhi idadi ipo pale pale. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye msemaji wa serikali Tobias Makoba amesema idadi ya vifo vilivyotokana na kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam imefikia 29 hadi kufikia leo Novemba 26 mwaka 2024, huku akisema lipo zoezi linaloendelea la kutambua miili mingine kwa kutumia teknolojia ya vinasaba DNA na watathibitisha watatoa taarifa itapokamilika. Hatimaye Mbowe na wenzake waachiwa na jeshi la polisi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema usiku huu viongozi wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe wameachiwa bila masharti na jeshi la polisi mkoani Songwe. Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema amesema Mdude bado hajaachiwa na RPC kasema wana mahojiano naye pamoja na mtu mmoja ambaye aliumizwa vibaya na jeshi la polisi. Tunaendelea kufuatilia hali ya afya yake pamoja na Mdude. Itakumbukwa jeshi la polisi mkoani Songwe lilitoa taarifa kuwa linawashikilia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ni mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe, Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Pascal Yohana, mbunge mstaafu Chadema Mbozi, Mdude Mpaluka Nyagali, Apolinari Boniface Malungwe, afisa habari Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Adamu Hassani Kasekwa, mlinzi wa mwenyekiti Freeman Mbowe. Wengine waliokamatwa ni Paul Joseph Paul, afisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Mbeya, Calvin Kenneth Madiba, afisa habari kanda ya Nyasa mkazi wa Mbeya, Michael Lanson Msongole, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Mbozi, Mohamed Abidali, mlinzi wa Freeman Mbowe mkazi wa jijini Dar es Salaam, Alfani Hassan Mbwile, mlinzi wa Mbowe, na Ezekiel Elea Zambi, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Pia jeshi la polisi lilisema tukio hilo lilitokea eneo la stendi ya zamani ya Mlolo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Ilikuwa Novemba 22 mwaka 2024 majira saa 4:30 asubuhi baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo walipangiwa, na ndipo askari walipotokea na kutoa amri ya kuwatawanya, lakini walikaidi, ndipo askari waliamua kuwatawanya kwa nguvu, na ndipo walipoanza kurusha mawe na kuwajeruhi askari wawili maeneo ya kichwani, usoni na puani, na kwa sasa wanaendelea na matibabu hospitali ya wilaya ya Mbozi. Ni taarifa kutoka Songwe. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema usiku huu viongozi wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe wameachiwa bila masharti na jeshi la polisi mkoa wa Songwe. Naye mmiliki mmoja wa jengo lililoporomoka Kariakoo akamatwa na jeshi la polisi. Msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba amesema wamiliki wa jengo la ghorofa lililoporomoka Kariakoo tayari wamekwisha julikana na mmoja wao amekwisha kamatwa, ambapo amewataka wananchi wawe na amani na waiachie serikali ifanye kazi yake bila kuvuruga uchunguzi, na kuahidi kuwa uchunguzi ukikamilika taarifa itatolewa kwa wananchi. Akiongea leo Novemba 26 mwaka 2024 akiwa Kariakoo, Makoba amesema mwenye jengo hili hawezi kukosa kujulikana, tunamjua na mmoja wao ameshatiwa nguvuni.
Amekwisha kamatwa na jeshi la polisi. Kwa sababu ni suala la kiuchunguzi, polisi wakiwa tayari watatoa taarifa ili tusiharibu uchunguzi na tuwahakikishie tu Watanzania serikali haiwezi kushindwa. Kwa hiyo tuwe na amani na majibu yatapatikana. Tume iliyoundwa na kamati ya uchunguzi imeshaanza kazi yake. Hata kabla mjaja hapa, wengine walikuwa wamekwisha chukua sampuli ya baadhi ya vitu vilivyotumika katika ujenzi, na wenyewe wakiwa tayari watatuambia tusiharibu uchunguzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba amesema wamiliki wa jengo la ghorofa lililoporomoka Kariakoo tayari wamekwisha julikana na mmoja wao amekwisha kamatwa, ambapo amewataka wananchi wawe na amani na waiachie serikali ifanye kazi yake bila kuvuruga uchunguzi, na kuahidi kuwa uchunguzi ukikamilika taarifa itatolewa kwa wananchi.